Ile maneno huko juu.
Alikukatia ama ni wewe ulimkatia? Hmm?
Shetani aliniingilia.
Ati shetani si munaama? Ha?
Si unajua hizi vitu zi happen.
Yaani Mwasi. Hmm? For how long? Mwasi. Ni mimi nilikupeleka shule.
Pole, shetani ndo aliingia.
Ati shetani, achana na shetani. Seriously. Ha? Mpaka mnaniita fala.
Si unajua nakupenda.
Ati unanipenda. Kama unanipenda seriously. Si ungekuwa tu unakuja kwangu, unakuja tu unaniambia, nakwambia kuja tuame. Ha?
Sorry for that. Twende home, tutaongelelea home.
Ah, usinifuate Mwasi. Jaribu kunifuata Mwasi. I swear.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Watu hawatokei. Mighty God, we pray that this show will go according to your will. In Jesus' name, amen. Leo tunaenda hadi mashambani kutafuta couple. Okay. The place looks good. Hello.
Hi,
Hai.
Hi, habari zenu?
nzuri sana.
Nzuri.
Okay, naitwa Susan na nafanya kazi na Eastern TV na naomba subscribers leo.
Okay. Aya, tunafanya kazi na?
Eastern TV Extra na naomba subscription.
Aha.
Mtu ana subscribe kwa simu ama?
Tuko based kwa YouTube, mnaweza watch video zetu, tuko huko.
Yes.
Yes. Mnaweza tusubscribe tafadhali.
So unatuchukua video.
Actually, ndio ile kamera iko pale, you can wave for them. Hiyo ndio Eastern TV Extra. Tuna record.
Oh.
Okay.
Sasa anatuona.
Wanawaona live kabisa.
Tuko live. Vulai.
Vulai.
Oh, okay.
Kwa hivyo utuambie to dance.
No, nothing.
Okay.
Kusubscribe tu peke yake. Sahii tuko
Oh,
Okay.
18,500. Tunaona kama tunaweza fikisha kama 20, tu grow grow tu pole pole.
Wow.
yes.
Okay.
What do you think?
Unaonaje? Kuna simu ama nimpe yangu?
Mpe yako.
Sena dial tunaenda YouTube, tuko YouTube, tuko TikTok, tuko Facebook. Tunaweza songa hivi mkitusubscribia.
Eh,
Umeipata ama bado?
bado.
Let me see. Eastern TV ni jina moja alafu space extra. Na we mama, so tusubscribe.
Tuta subscribe. So kwa hii nini yenu mnafanya nini? Kwa YouTube yenu?
It's a couple show. Talk of it. Are you friends ama?
No, tuangalie unaona tukiwa couples ama
Aha.
Nikuuliza nimeuliza juu mnakaa poa. Are you a couple?
we are couples.
Thank you. Then you're the right people I've been looking for. Tusonge hivi. Mkisubscribe.
Yeah.
Okay.
So sisi tuko based YouTube.
Okay.
Tunafanya mambo ya couples.
Yes.
Yeah. Tuona shughuli yenye tunachapa hapo.
Okay.
Umesubscribe, daddy?
Eh, nisha subscribe.
Okay, songeni hapa tuongee 1 2 3. Nimeona nyinyi ni watu wa watu.
Eh, najua hii Nairobi nataka kuwa watu wa watu.
Watu wa watu.
Eh,
Sawa, tusonge somewhere wapi tukae hapa. Okay. Have you subscribed?
yeah.
Let me see.
Yes, yes.
Umesema inaitwa Instant TV ama
Eastern TV Extra. So vile mmesema nyinyi ni couple.
extra capital letters ama small letter?
Small. Hivi. Extra. Ndio hii. Alafu nafinya hiyo button subscribe. Thank you for subscription.
Okay.
Naipata?
Unaipata?
Lakini lazima una make sure uko na one subscriber.
Hiyo subscription kupata mtu mnakusubscribia. It's not a kawaida thing.
Thank you for the subscription. So hiyo kazi ndio tunafanya, mpata mabeshte zenyu, tell them to subscribe.
Sawa.
Ah, of course, of course.
Okay, vile mmesema nyinyi ni mmesema you are couple.
Yeah, couples.
Thank you. So leo tuko kwa street tukitafuta loyal couple, then tunawazawadi.
Yes.
If they pass our questions, tunapea 5000.
Question kama gani sasa?
See about marriage, hivyo tu.
About marriage.
About marriage.
A very simple marriage.
Uh-huh.
Mlikuwa mnaenda wapi first of all before we go far?
Tunaenda tu out. Shughuli zetu tu.
Mnaenda out?
Tulikuwa tunaenda mashughuli shughuli, tumekaa kwa nyumba tukaona tutembee tembee.
Tutoke nje.
Eh,
Okay, na hii baridi, mnatoka nje?
Mm.
tunatafuta tu joto. Walking is keeping warm.
Hey, okay, unaitwa nani?
Eh.
Naitwa Flo.
Florence. Flo ni Florence.
Yeah.
And Mwangi.
Ah, mi naitwa Mwangi. Yeah.
Mwas.
Mwas.
Tunaweza kuita Mwas.
Another way Mwas.
Okay, Mwas and Florence. So mnaweza kaa hivi tu, mnakaa vizuri sana.
Yeah.
Nataka watu
Thank you.
Oh, kamera ituone.
wa wazoom. Eh?
Oh, kwa mambo vulai.
Vula, so vile nimewaambia leo tuko kwa street, tuna
Ndio.
Okay.
zawadi a loyal couple.
Yes.
Eh, unawapea 5K.
If you 5000.
Sisahau 5K.
Ama huniamini?
5K.
Kuamini.
Unaona aje hiyo 5K?
Ah, kama mniamini ni sawa. Hamuniamini?
Tunakuamini.
Sikuamini.
Okay. Najua wewe ni Mkikuyu. Typical Kikuyu.
Lazima tu confirm.
Doubting Thomas.
Confirmation.
Yeah.
Ndio.
Oh.
5000.
Aha.
So sasa nikiwapea 5000 tafanyia nini?
Sinaweza anza kufanya ka shopping hadi.
Mm.
1 2 3 ama.
Na leo tukule supu sana, tukule nyama, kilo, msheveve.
Eh. Si kila siku masukuma sukuma.
Mwisho na mlikuwa mnaenda out ama mlikuwa mnanichocha?
Hapana, tulikuwa tunapita hivyo tukienda bado soko.
Ah, tuko na
Nini nini.
Oh, okay.
shughuli.
Mm.
Sawa basi. So vile tu nimewaambia hii 5000 yangu, if you are loyal to each other, I'm gonna gift you.
Okay.
Na tena niwa make brand ambassador, mkuje kwa studio zetu, tuko located town.
Yes.
Mhm.
Mkuje mu advise young couples about the marriage, how marriage is, si ndio?
Yes.
Yes.
So my first question is, how did you guys meet? Who approached who? Nani alirusha kamawe akiwa wa kwanza?
Unataka kusema nimesema.
Tuseme. Mwambie.
Mi nilikuwa nafanya caretaker. And then kulikuwa na jamaa alikuwa anauza fruits mahali. Chali cute. Hapo ndo nilikuwa naendea fruits.
Okay.
The guy was mwas. He was good looking though.
Sasa hii naona.
Good looking.
Hivyo ndivyo tulijuana.
Hapo ndo tukaanza kuongea, tukaanza kuongea. And then
Tukajuana, tukaanza
Okay. So Mwas alikuwa anauza fruits na wewe ulikuwa unafanya kazi ya caretaker.
kuonana.
caretaker tu.
Eh.
Ukaona vile anapanga matunda, vile anakata hizo melon. Huh? Ama alikuwa anauza matunda gani?
Ah, zote watermelon, nanasi.
Anakata melon, eh? Ukaona vile anakata hivi, akikuja kwa nyumba anakata maisha hivi pole pole tu na kuiarrange
Kupanga panga.
na kupanga panga.
Eh.
Eh.
Okay, so in short wewe ni caretaker na sasa kama unafanya hiyo kazi.
Ah, nimemwachia afanye fanye.
So unafanya on na wewe matunda ukaacha ama
Eh. Matunda bado tunauza.
mnauza? Okay, so tutakuja kuwa promote.
Unajua huwezi acha.
Mm.
Lazima ujue the next step forward.
Eh, pesa unatafuta na kila njia, eh?
Kila mahali.
Kila njia. Hii Nairobi.
Kupata shilingi 2, 3, 4 zinafika 10, si ndio?
Yeah.
Eh.
I'm happy to hear that. So how long have you been married? Mmekuwa kwa ndoa for how long?
3 years.
Almost 3 years.
What?
Yeah.
3 years. Yes, yes.
3 years?
Yeah. Na hatuja give up.
Eh, na vile mnakaa wadogo.
Ah.
Eh, kwani siri ni gani?
Hivyo hivyo.
Nipeni hizo siri. Siri ni gani?
Kuaminiana.
Na communication pia.
Kuaminiana na kukuwa loyalty. Si ndio?
Mm.
Kuna kuchezana.
Communication na kuaminiana.
Eh.
Mm. Lazima niambie nini namsumbua, tunaongea. Lazima.
Tunaisolve.
Yes.
So according to you, marriage it's a sweet thing.
Mm.
Unajua kwa huku mtandaoni tunaonanga marriage wanarembesha rembesha, lakini kwa kina ndoa how is it?
It's good, wacha niseme it's good. Sasa unajua ni vile mtu ataweka mtu wake na vile utamcontrol. Ukiwa mtu ma pressure ndo ikai. Inaisha.
The woman is always right.
Lazima ucool.
If you cool down,
Mmoja lazima acool ndivyo muweze kulimit.
Mm.
Oh, isikuwe kuna mwenye ako juu mwingine ako chini.
Eh. Sasa mkiwa juu nyinyi wote, nani atatuliza mwingine?
Yeah.
Kweli.
Eh, lazima mmoja akuwe mpolite.
So ni ya kwamba marriage it's a sweet thing na marriage ni ya ukweli.
Yeah.
Yes.
Kitu ingine ningependa kujua, do you believe in divorce? Juu watu huku nje kuna watu maybe we grew up tukaona wazazi vile wanapigana, Kuna mtu anasemanga mimi kwa kina ndoa sitai hata chungulia hivi. Mimi kwa kina ndoa nimechoka. Huyu mtu mwenye amechoka na marriage, mwenye na believe in divorce. Do you guys believe in divorce?
Ah, ah, ah.
Hapana. Hata kifo haiwezi.
Tuko hapa for the long run.
Hata kifo haiwezi tuachanisha.
Haiwezi wachanisha.
Eh.
So kuna watu bado kwa mapenzi
Wameshikilia mbaya
wamesimama imara.
Eh.
kama simba.
Ndoa ni ya watu wawili.
Oh, if you involve the third party then hiyo si ndoa.
Hiyo si ndoa.
Okay, so you have been said you have been married for 3 years.
Yes.
Hizo 3 years mmeblessiwa na mtoto ama watoto ama mko kwenye mpangilio?
Mwambie.
We have a little kid, a daughter.
Ako how old?
Kasichana.
1 and 6 months.
Unaona ama ni 3?
1 year.
Oh.
She's 1 year and 6 months.
Aki wanaume wakumbukangi 3 years ama kuna mwingine.
Yeah.
Hapana, siwezi.
So a beautiful girl ako 1 year 3 months, 6 months.
Yes, 6 months.
Anaitwa nani?
Charlotte.
Charlotte.
Yes.
Charlotte.
We Charlotte, Mama Charlotte na Baba Charlotte.
Baba Charlotte.
Hiyo nitakumbuka Mungu Baba.
Mm.
Ina match. Unaona hii match?
It's matching. You have a beautiful name.
Oh.
There's pia Charlotte.
Asante sana.
Charlotte,
Yes.
Yeah.
nikinini pronounce vibaya unaniambia. So this, are you planning to tuongeza mwingine? Ama wengine?
Yeah.
Ama what's your budget with this economy?
Wakikuja tuko ready.
Ah, unatumia wangapi? Unajua mtu anakuanga nimejipanga mimi.
Mtu asemagi ni wangapi? Wakikuja tuko ready.
Mko ready?
Na ni blessings.
You don't have a target.
Akikuja tuko ready.
I love that. Mmoja anakuja kuja na sahani yake na vijiko na vikombe, si ndio?
Hiyo ni
As long as we are ready to provide and to take care of them.
Okay, thank you and congratulations for kuvumilia mtu 3 years. Anamka amemjimwagilia mate hivi.
Si mchezo.
Eh? It's not a joke.
Si mchezo.
Swali ingine. Hizo 3 years nani ungorota sana?
Eh?
ni yeye.
Nani ungorota?
Kwa hivyo ukuwagi umelala.
Nani ungorota sana?
Ndio huwa ananiamsha.
Kwa hivyo ukuwagi umelala.
Ni yeye. Na umevumilia aje hizo 3 years? Hebu tupe secret.
Because I love him.
You love him.
Eh, nampenda sana.
Sasa acha nikupe secret. Unaona mtu mwenye anangorota? Enda uchukue lime ama ndimu.
Bado kung'orota ni talent.
Finyilia hapo.
Aha.
Ameze hiyo maji.
Ni talent.
Hata ingorota tena.
Itaisha.
Kung'orota ni talent.
Ah.
So wakati mlipata mtoto alikuwa anangorota hivyo tu?
Mm.
Hakuwa anamsha mtoto?
Hakuwa anaamsha mtoto.
Usingizi ilikaa mingi. Usingizi ilikaa mingi excess.
Okay, I'm happy to hear that.
Okay.
So, you guys nimeona mnapendana, vile mnafurahia, eh?
Kabisa. Kabisa.
Mmesikia mko na katoto, mmesema wengine wakikuja, Mungu akitubariki na wengine, tunachukua, tunaenda, anakuja na sahani yake, si ndio?
Mhm.
Tumwambie ni 15 bora.
Ah.
15 bora.
Hata si 14.
5. Okay, sawa basi. So, kitu kingine ningependa kujua. Nataka Mama Scarlett. Unasema Scarlett?
Charlotte.
Charlotte.
Charlotte, Charlotte.
Charlotte, ile kitu ningetaka uniadvise mtu ako pale, maybe anasema mimi nataka kuingia kwa kinandoa, nimepata chali ananipenda but naogopa. What can you advise that person mwenye anatuwatch pale home? Mpe one or two secret yenye imemanage nyinyi kukua kwa kinandoa.
Ah, usikimbilie ndoa. Ukipata usikimbilie ndoa.
Face them, face them, usiwaogope.
Ukimpata mwenye anakutrust, mwenye pia una trust, mwenye ukikaa na yeye unasikia uko comfortable, that's your man.
That's your man.
That's your man.
And kwa marriage, do you have a time, nasemanga if you get to this age you're supposed to be in a marriage, ama ukifikisha hizi miaka unafaa kuwa kwa kina ndoa?
Ah, pressure iko nje tu. Wewe ukijipressure, utakimbilia the wrong marriage hata. The toxic people wakikuadvise utakimbilia the wrong marriage. Just be yourself.
Okay, just be yourself
Yeah, you will meet the right man.
and avoid pressure, si ndio?
Yes, peer pressure kwanza, especially from women. Peer pressure.
Peer pressure itawaumiza baby girl uko nje.
Oh.
Take your time, jua mtu wako kwanza, si ndio?
Yeah.
Na we Mwasi, utaambiaje boy child mwenye ako pale juu? Boy child na nyinyi mnakataa kuoa, sijui shida yenu ni nini? Eh?
Si wote.
Ebu tell those who are fearing marriage. Ebu advice pale.
Kenye naweza waambia maboy ni mjitume na mkubali hii situation ya kuwa na mama. Lazima tu provide kila kitu.
They provide, si kujituma tu, wa provide.
Kila kitu. Na ujue ule mtu kumleta pale ateseke ni wako, umfeed.
Okay. So the last question.
Hizo 3 years umekaa na Mama Mwas, ni kitu gani po hujai mwambia? Yenye unasemanga, "Baby, you know this and this." Hebu mwambie side. Leo si Valentine's Day, but mwambie kitu poa. Simesikia nampeleka out. Mwambie before mfike out, "Baby, hivi na hivi for the past 3 years." Mwambie kitu poa.
For the last 3 years tumepatana na wewe, ulinifurahisha, nikakupenda, nikakufungulia roho yangu, na huwa tu nimekupenda kabisa kwa roho. I love you too much.
Oh.
Yes.
Me too.
Sina mengi.
Okay.
Sina mengi ya kusema.
Mama Scarlett.
Pia anajua nampenda.
Si unaona amekwambia nakupenda, na wewe utamwambiaje?
Yes. Nakutrust sana. And you are such a big, big provider in the family.
Okay.
So I trust that every time you go outside, we will represent our family.
Yes.
And I love you so much.
Asante.
Oh, so sweet.
Tuna mengi.
3 years na mtu bado anaambia mambo ya mapenzi. I love that.
Sio wengi.
So mlikuwa mnasema mnaenda wapi before niwatumie hiyo 5K?
Tulikuwa tunaenda, ilikuwa kwanza tuende out, tutake kwanza 1 2, tuingie in the market, tukienda home sasa.
Na niulize, huyo mtoto umeacha wapi? Umesema kwa 1 year 6 months. Umemwacha wapi?
Ako na mfanyikazi.
Mko, you have a nani? Oh, ndo umeachia.
Tuko na nani house helper.
Okay, good to hear that. Mungu unitumie kama hawa. Unaona vile wanapendana? Hata mimi unitumie mwenye ananipenda. So my last questions. You said you trust your man na yeye anakutrust.
Yes.
Yeah.
Kwa kina marriage for those 3 years, mmewahi kosana?
Yeah.
Watu hukosana, wanasikizana. Kuna watu wakosanagi, we are human being.
Wanarudiana.
So watu hukosana.
Kukosana ni kitu lazima, lakini unaona lazima mkosane na msolve.
How do you solve your things? Mkikosana na mtu, unajua kuna mtu anaweza kukosea, how do you solve it?
Unangojaga wakati mtu amekula. Tuna to the point.
Oh, si za zenye amewaka.
Sasa zile amewaka, atasikika aje? Haizi sikika.
Ni kweli
Na kama pia kama amekula, ameshiba,
goja, mkikosana anakula kwanza,
anatulia, wacha atulie.
anatulia. What else?
Alafu akule.
So regardless kama mmekosana, tumbo kwanza.
Tumbo kwanza.
Wow. So mkikosana na mtu kwanza ana cool down, then anakula anashiba, mnaweka mambo kwa meza. I didn't know that. Mimi tukiwaka tunawaka hiyo time, tunasolve kama tumewaka.
Now you have no
Eh? I love that. So umesema watu wakikosana you have to solve it.
solve issue.
It means watu hukosana.
Yes.
Ikosagi.
Me, I thought everything it's ni mteremko tu.
Hapana.
Si mteremko?
Si rahisi. Sio rahisi.
Okay, sawa. Si rahisi.
Si rahisi.
Sawa. So hizo 3 years vile mmependana hivyo, Mama Scarlett,
Charlotte.
Charlotte.
Charlotte, who is Scarlett?
Charlotte.
Charlotte ama Fro. Nikuulize hizo 3 years, the way you love your man, leo hii we are just assuming upate na kucheza, unaweza fanyaje? Hatusemi na kucheza, tupate na kucheza, what can you do?
Hey, hiyo atakuwa amebreak ni trust, commitment.
What can you do?
Sijui kama nitamsamea. Of course hiyo ni bad excuse. Ataniambia excuse zake. But kama ni it was a one time thing, I think nita forgive. But kama is a continuous thing, that's not so unforgiving.
Okay.
Yes.
Na we Mwas, leo hii tu assume umepata Flo anakucheza huko nje na kachali ama kabenten, unaweza fanyaje?
Hapo inaweza kuwa ngumu kusikizana, lakini
What can you do?
hapo
Juu nimeona mnaaminiana, mnapendana. Huyu msee ametrust hiyo. Unaona vile mlikuwa mmetrust your bond. What can you do?
yes,
Unaweza fanyaje?
anaweza kuwa ameniua roho mbaya sana. Juu pia mimi nampenda. Siwezi kubali kuona akienda hivyo.
Unajua kitu yenye nimesoma na nyinyi? Vile mnapendana, you trust to each other that to a point that we huwezi cheat, we huwezi cheat. And I love that. Mi nipate mwanaume anasema I believe in my Susan, hawezi fanya 1 2 3. Hey!
Kwa sababu tuko open. Tuko open with each other.
Hiyo bell kwani mi sikuipata? Hiyo bell ilinipita tu.
Yes.
Hey,
Eh?
tuko open with each other.
Okay. As
Yeah.
So I think hata nitajua akianza kutembea nitashuku.
long as utajua tu. By the way, if you love somebody, kunotice kama na kucheat, it will take few minutes. Juu utaona behavior zake vile zina change. Si ndio? Alafu vile mnaaminiana, mko very open. Then everything will be sorted. So, the last, last, last question before muende.
Okay.
Those 3 years, ushaifika to a point ukatamani kushika simu ya your babe, Mwas?
Mwangi.
Unless kama natuma pesa kwa simu.
So in short unashikanga.
Yeah.
Unashikanga ukifanya nini?
Ukiangalia pesa tu. Kwa kutuma pesa kwa M-Pesa. Transfer.
Kulipa bills.
Transfer M-Pesa.
Oh. Unajua hadi pin ya M-Pesa?
Yeah, I know your pin. Najua tu pin ya M-Pesa tu pekee.
Okay, so in short wewe unaangalia simu yake. Na nikuulize, ukiangalia M-Pesa, sisi ni wanadada. Tunakuanga na kale kale kashetani kanakuwa tu kanakuchungulia kanakuambia, "Flo, angalia message."
Kale ka ama leo niangalie messages.
Hujaifika to a point unaangalia message?
Ah, sijaifika hiyo place. I told you, I trust him completely.
So that you trust him to a point that uangalie hata text.
Tunaaminiana.
Hey!
Yeah.
E, na we Mwas nikuulize, hizi 3 years ushaishika simu yake?
Huwa nashika.
Unashika ukiangalia nini hii simu ya mama?
Lakini huwa na nikishika huwa si concentrate na nini ati iko ndani. Hapana.
So hujai angalia anything?
Hapana.
Kuaminiana hiyo hiyo hiyo.
Eh.
Mimi siangalii text yako.
Si ninajua ni mimi na yeye.
So okay.
Eh.
So the secret is if you check on your man's or your wife's phone, nyi mko faithful, hakuna vitu mtu ucheat.
Ah ah.
Juu unajua anytime mama anaweza angalia hiyo simu. Ama huwa mna clear?
Eh. Hapana.
You don't clear?
Hapana. We don't clear.
Eh, ni ukweli?
We don't clear.
Flo.
Sijui kama huwa na clear but sijai ah ah.
Ama huwanga una clear?
Ah, nimesikia huwa mnaangalia but hamjai kuwa kashetani akaji kuambia angalia text.
Me I don't. Oh.
Yaani umefika to a point una nimeaminia huyo msee hata kuangalia text I don't think hauna hiyo hata mentality.
Hata sijai fikiria. 'Cause
Imagine nyinyi watu mnapendana.
hiyo ni kujiweka stress bure. Unafikiria kwenda kuangalia text alafu.
And also hujaiona kitu suspicious unaweza angalia kwa hiyo simu.
Hakuna.
Hakuna at all at all.
At all.
Shikilia. Shikilia. Nyinyi ni watu wa maana bana.
Ah, asante.
So mi ndawapea hiyo 5000 because nimeona you are very humble and loyal people.
Yes.
Mwende mbaie mkatoa hii kitu.
No, thank you.
Si ndio?
Yes.
Yeah.
Sasa nataka kuwapea tuka challenge tu kidogo. We look, tuangalie simu zenu.
Simu.
Okay. Tukufungulie uangalie.
Mwas ako clean.
Tuanze na nani?
Unaona vile ametoa simu yake? Yeah. Ako very much clean. Okay, let me see.
Here's my phone.
Tuangalie ya Flo kwanza.
Okay.
Niweke password. Okay, thank you. Umesave aje
Babe.
Babe. Baby. Okay, baby. Acha nisiangalie text za babe.
Hatuchelewi.
Ah, sidhani.
Hey bro, sina pia 5K. Unaona ile bili ulikuwa unaenda kulipa? Imagine nakupea 5. Imepunguza. Eh?
Who is Robert?
Ah, beshi yangu.
Robert
Robert tena.
So, unamjua?
anasema hata si kitu mbaya, anasema hi baby girl, unaweza nifanyia delivery leo jioni?
Ah. Ah, anapenda kuniita baby girl.
Baby girl tena.
Eh, tumejuana tangu tukiwa watoi.
Oh. Ni chali ama ni dem?
Roba.
Ni boy. Kwani uko na bibi wangapi?
Ah, yeah, anapenda kuniita baby girl.
Jambia baby girl, unaweza nifanyia delivery jioni. Unafanyanga delivery?
Yeah.
Okay. Paul. Paul anasema hi sweetheart, it was so sweet, nitakujia ingine jioni.
Paul ni ule beshte yako.
Wa matunda.
Ni nini hiyo alikuwa anasema ni tamu atakujia jioni?
Fruits.
For fruits.
Yeah.
So hao wote ni customer.
Yeah.
Okay. Just a simple thing. And you get my 5,000.
Yeah.
Sasa ni mimi.
Imagine hivyo tu. Usidelete kitu mwasi.
Hapana.
Bring it just the same.
Hata yake tu utapata ikiwa to the same friends tu.
Ni friends, so there's no need of me looking at it.
Angalia.
Hey. Hey.
Na most of people wenye anajua najua.
Oh, unajua.
Yeah.
Mwasa anasema shika tu. Na unasema hakuna kitu ya kuangalia hapo. Hey. Hey. Okay. Let's see how it goes. It means you know your person very well. So, for the first time, unajua nimekaa hapa nikitafuta loyal couple na sijapata.
Yes.
So you're the first people to win my 5,000 just like that. So congratulations.
Thank you.
Walai.
Walai. Walai, walai. So, I'm gonna nitawapea ile siku nitakuja kwa studio, we encourage 1 2 3 na tutawapea voucher.
Okay.
Tuwapeleke a nice place, mwende mhave dinner, mkuje na kababy girl kenyu. We gonna cater for transport, a meal na kila kitu.
Sawa.
Thank you. Tukuje, tutakuja.
Yeah, mkuja alafu muangalie ile kamera. You advise people about the marriage, the secret ya kukua kwa marriage ya 3 years, regardless of si ati inakuanga smooth path, there's ups and down, but you solve your things. Wape ka secret kamoja, waangalie, usiogope, check them, waambie kwa kina ndoa how it is.
Huwezi ogopa kitu yenye ujui, so try to get a good man though. Kuna wengi ni wabaya of course, but get your best friend and you'll live for longer.
So marry your best friend, in short.
Yes. Yeah.
Okay.
Not your best friend. Your man must be your best friend first of all.
Okay. So that is the secret.
Yes.
And they should not rush to marriage.
Yeah, don't rush. Kwa sababu ukirush, you'll meet the wrong person, honestly. And peer pressure pia, especially for women. Tunapata peer pressure hata kupata watoto. Tunapata peer pressure. Take your time.
Take your time. Peer pressure wachana nayo. God akisema ni leo ni leo, si kesho.
Leo ni leo, eh.
Okay. Thank you. Sikuwa najua hiyo. Hapa kwa street nasoma vitu mingi na we mwas boy child mwenye ako pale. Muadvice 1 2 3, uambie secret ni gani, eh?
Kenye naeza advise mtu ni akuwe mloyalty, asichezane, eh, akuamini mtu wake.
Kuamini mtu wake.
Eh, kuaminiana, kuaminiana.
At the end of the day huyo ni wako. Kuaminiana.
Eh.
Marry your best friend. Kuaminiana. Eh? Peer pressure wachana nayo. Eh? In marriage si ati ni smooth.
Yeah.
Mnakaa chini. Okay, niulize mkikosana, do you spread with your friends, mna discuss ama it's between you two?
It's between the two of us.
Two of us.
Don't involve the third party.
Hapana.
Hey, okay. Sawa basi, nitaambia director wetu aachie contact vile mta reach out, si ndio?
Okay, thank you.
Alright. So I'm sending money to who's aweka password nione kama nitatuma kwa namba yako. Nitatumia nani?
Hata wewe unaweza tumia.
Mama ni wewe ama ni daddy?
Kuna mwenye hawezi pokea.
So, okay, before I send it, kuna text nimeona hapa. Flo, kuja kidogo. Mwaska tu hapo. Kuja kuonyeshe hapa. Okay. Kuna text nimepata hapa. I just hope whatever I'm gonna read kidogo chenye nitasoma you can handle it. Are you sure?
Yeah.
So text nimepatana nayo usitense sana. Cool down.
Okay.
Text nimepatana nayo, I don't think ni message poa, but let me read it for you. Mtu amemtext hapa. Amemwambia, "Hey sweetheart, hi baby." Huyu mtu akamwambia, "Nilipata place poa na rooms ziko spacious. I guess sasa kitu imebaki ni lori ya kuhama." Mwasa akamwambia, "Wacha nidanganye hii fala yangu, naenda job next week, nihame bila kumpea notice." Akajibu, "That's why I love you daddy." Akasema next week ni mimi na wewe. So this person anaitwa Wilta.
Hebu nione picha yake.
This is Wilta. Ametext ya hadi.
Najua huyo ni nani.
Ndio.
Of course najua huyo ni nani.
So, nimejisomea. Ama hii simu si yake.
Yake.
Hebu tumsomee.
Kwani nini umeona?
Tunaona Wilta amemtext.
Yeah, nilipata place poa na room ziko special. Huh? Wacha nidanganye ifala.
I guess fala ni wewe. Kuna mahali alikuwa anaenda next week.
Next. Yeah. Anaenda job. Amekuwa akienda job for weeks, alafu anapotea. Ananiambia ako job, ako job.
Does it mean anataka kuhama? Ama?
Acha tumuulize.
Ma.
Yes.
Na kuna text nimepata hapa, mnaongea na Wilta. Huyu si ni Wilta? Hi Hi sweetheart, hi baby. Nilipata place poa na rooms ziko spacious. I guess sasa kitu imebaki ni dori ya kuhama. Wewe ukasema wacha nidanganye hii fala yangu naenda job next week nihame bila kumpea notice. Wilta akasema that's why I love you daddy. Na wewe ukamwambia next week ni mimi na wewe. Who is this sweetheart?
Babe, pole. Na ile madam huko juu.
Alikukatia ama ni wewe ulimkatia? Hmm?
Shetani aliniingilia.
Ati shetani si munaama? Huh?
Si unajua hizi vitu zi happen.
Yaani Mwas. Hmm? For how long? Mwas. Ni mimi nilikupeleka shule.
Pole, shetani ndo aliingia.
Ati shetani, achana na shetani. Seriously. Huh? Mpaka mnaniita fala.
Si unajua nakupenda.
Ati unanipenda. Kama unanipenda seriously. Si ungekuwa tu unakuja kwangu, unakuja tu unaniambia
Ni ile time hukuanga. Sasa na huyu madam akani
akakufanyia nini? Saa zile nilikuwa nakwambia uende uoshe huko kwa nyumba nini, huko veranda za huko, ulikuwa unaenda kumkatia.
yeye alikuja na hiyo style ya hizo mambo zote. Shetani ni yeye aliingilia kati.
Si uchukue tu responsibility. Hmm?
Pole.
Ati pole.
Yes.
Mas, tuko na mtoi mdogo.
Haitaja happen. Haitaja happen.
Ati jape. Si mnaama. Ha? Mnaama. Mnaenda wapi? Mnaenda wapi?
Hebu nione.
Ati uone. Mnaenda wapi? For how long mmekuwa mkicheat?
Kuna kitu one week.
One week.
Acha kumdanganya, si mkuwa mnahama, hawezi kuwa umepatana one week. Na kuna evidence hapo.
Ni imeanza long, si ndio?
Hapana.
Ati hapana.
Haijaanza long.
Huyo mama alihama last year.
Bado.
Yes. Nataka niambie Charlotte aje? Hmm?
Tutasikizana mbele.
Na tutasikilizana mbele.
Yeah. So unaona kenye umefanya.
Sasa nimefanya nini?
Umeniharibia ndoa.
Si fault yake. Amenifungua tu macho.
Usilie.
Tutasikizana mbele.
I never saw this coming. I swear, I never saw this coming.
Pole for that. Tutaelewana.
For weeks. Ulikuwa unakaa kwake kwa wiki mzima nikiwa na mtoto.
Hapana, si hivyo. Si hivyo.
Si hivyo na kuna evidence hapo.
Sasa na umechoma.
Hata ikosi amedelete hata more messages, ndio?
Nimechoma nini? Mi nimepata hizo. Hakuna zenye amedelete ni hizo.
Sorry for that.
I honestly sitaki kukuona tena.
Unajua nakupenda.
Na hata usijaribu ati kwanza kuambia Charlotte atakaa na wewe.
Usilie mama.
Charlotte anakaa na mimi.
Tutaongea.
Na tutaongea aje? Ha?
Tutaongea.
Unaenda kukaa na wewe mwanamke.
Shetani aliingia.
Ulikuwa una plan kuhama?
Ni yeye aliniconvince.
Oh, ah, alichukua akili yako akakwambia kuja tuame.
Mm.
Ha?
Sorry for that. Twende home, tutaongelelea home.
Ah, usinifuate Mwasi. Jaribu kunifuata Mwasi. I swear.
So unaona umeharibu.
Sasa mi nimeharibu nini? Eh, sasa unaenda wapi? Nimeharibu nini?
Sasa umeharibu.
Nimefanya nini? Si ni umejiharibia ndoa yako?
Sasa mtu wangu ameenda, amenitoka, ameniacha.
Wewe si ni wewe unamcheza?
Sasa una expect niende? Eh?
Hapana, usikuwe hivyo bro.
Sasa una expect niende?
Eh?
Ona babe, babe. Babe, pole.
Usinifuate.
Sasa una expect
Achana na mimi.
Sasa
nimekuambia pole babe. Ona babe.
wewe na una cheat na mtu mnaishi naye kwa apartment moja.
Sana, mtu ucheze chini. Ungeniambie kwa taarifa na mimi nicheze chini. Ona babe, acha kuenda babe.
Achana na mimi.
Ona.
Love that you show me, I cannot take it for Granted. Love that you show